Waheshimiwa wabunge, kwa hatua hii naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuruni sana, kwanza kwa kazi ya leo, maana kila mmoja akiangalia saa yake atakubaliana kwamba leo inabidi katibu wa bunge arekebishe mambo yakae vizuri. Maana bunge linafanya kazi na ni mfano kwa kweli kwa wapiga kura wetu, na ni majibu tosha kwa wanaofikiri sisi ni dhaifu. Haiwezekani dhaifu akafanya kazi kwa masaa mengi kiasi hiki. Kwa nawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kweli kwa perseverance ya leo na muda wote, na kamati zetu kama nilivyosema nasema wakati ule kwamba zimekuwa zikifanya kazi mpaka saa 6 saa 7 usiku. Kwa kweli wabunge kwa ujumla wake wa bunge hili la Tanzania ni wachapakazi sana. Lakini wakati wote tunapofanya hizo kazi, watumishi wa bunge chini ya katibu pamoja na yeye mwenyewe huwa tuko nao muda wote. Kwa hiyo ningependa kuwapongeza pia watumishi wetu wa ofisi ya bunge ambao kwa wakati wote tunapokuwa tuko kazini, wao huwa wanajua saa ya kuingia kazini, lakini saa ya kuondoka huwa ni majaliwa. Tunawashukuru sana na tungewashauri muendelee na utaratibu huo wa kufanya kazi kwa bidii zaidi. Leo tumeshughulikia azimio la kupandisha hadhi zile hifadhi tano kuwa national parks, jambo jema sana. Lakini pia tumeshauri kwa Wizara ya Fedha wakae na TANAPA waangalie ule mzigo wa kodi walionao. Kwa kweli ziko zingine ambazo inabidi tuwapunguzie kidogo mzigo ili wakafanye kazi nzuri ya kuzipandisha hadhi kweli kweli zile hifadhi, na nyingine hizi 11 ambazo na zenyewe kimapato huwa zinasuasua, lakini mambo fulani fulani yakirekebishwa zinaweza na zenyewe zikaanza kujitegemea kimapato. Lakini pia tumeshughulikia leo ile mswada wa sheria mbalimbali ulioletwa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na tumerekebisha sheria za madini, sheria za kodi, kwa sheria za kodi upande wa madini, upande wa majengo, upande wa zabibu na maeneo mengine, jambo ambalo ni zuri sana. Tunaishukuru sana serikali na zoezi hilo la marekebisho ya kodi za maeneo mbalimbali, kwa kuwa tunaelekea sasa kwenye bunge lijalo linakuwa la budget, basi zoezi hilo liendelee pia, kwa sababu yako maeneo kadhaa kwenye fields mbalimbali kwa kweli yanayohitaji kuangaliwa vizuri ili kuwapunguzia watu mzigo, lakini kuiongezea serikali mapato pia. Kuna mahali unapunguza kiwango cha kodi, lakini mwisho wa siku unakuwa umechagiza kodi kulipwa zaidi, na kwa hiyo unaishia kuwa na mapato mengi. Tunaishukuru sana serikali. Naomba niwashukuru sana wasaidizi wangu ambao tumesaidiana hapa mezani, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Chenge, Mheshimiwa Zungu na Mheshimiwa Najma kwa kazi nzuri sana ambayo tumefanya kwa kushirikiana. Bila usaidizi huo nadhani isingekuwa rahisi tukafika hapa tulipofika. Ni wataarifu tu waheshimiwa wabunge kwamba kamati ya maadili imemaliza kazi zile ambazo tulikuwa tumewapa, lakini muda hauruhusu kufanyia kazi ushauri wao. Tutaufanyia kazi wakati tutakaporudi tena hapa. Niwape tu ushauri wa jumla, tusifanye fashion, hasa sisi wabunge, kulishambulia bunge kuwa ndo fashion ya kutaka kuonekana huko kwa wananchi. Tusifanye hivyo, tusifanye hivyo. Huo ndio ushauri wangu wa jumla. Anayejitoa kwa maana ya mapambano ya kushambulia bunge aingie tu kwenye 18. Hatusemi bunge lisikosolewe, lakini hatutakubali udhalilishwaji wa watu wazima ambao wana heshima zao, wako humu ndani, wameaminiwa na wananchi, wanaheshimiwa sana katika jamii, halafu mtu mmoja ananyanyuka anawadharau tu. Hapana, sio vizuri. Tushauriane, tusaidiane, lakini tusidharauliane. Hilo haliendi hilo. Naomba tume tukimaliza hapa saa 11 kamili tuonane kwa kikao pale ukumbi wa Spika, jengo la utawala. Mwisho nawatakia safari njema waheshimiwa wabunge.
Pote mtakapokuwa mnaenda, muende salama na mjue katikati tu ya mwezi ujao tunarudi tena, na safari ijayo kamati nyingi zitakuwa na safari, lakini pia tutakuwa tunapitia makabrasha ya mapendekezo ya bajeti na kazi za wizara zilizofanyika kwa mwaka mzima uliopita.